Naam, yaliyomo yamo, Waswahili ndio walisema. Mtazamaji, imetimia saa 1 za jioni majira ni Afrika Mashariki, na karibu kwenye meza yetu ya habari. Ni mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo hebu tupate baadhi ya yaliyomo. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ahoji sharti idara ya uhamiaji ifanyiwe marekebisho, akisisitiza kuna ufisadi wa kupindukia.
Do swear that I will be true and faithful.
Humphrey Mulongo wa Tanga hii leo ameapishwa kama kamishna jenerali wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. Tunakujuza kuhusu kijiji kimoja kaunti ya Murang'a kinachopitia changamoto sio haba ya kutafuta maji. Na Rais William Ruto azuru maeneo ya Ndaragwa na Baringo huku akisisitiza haja ya kuwa na siasa komavu badala ya maandamano. Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ya ishara, jina lake ni Felistina Adondo, nami jina langu ni Ruga Ival. Paweza kutupata moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni ukurasa wetu wa Facebook na pia mtandao wetu wa YouTube. Hujambo na karibu mtazamaji. Humphrey Mulongo wa Tanga hii leo ameapishwa kama kamishna jenerali wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA katika mahakama ya juu hapa nchini. Mevin Getembe anatufungulia taarifa zetu na taarifa hii kwa kina.
Humphrey Mulongo wa Tanga hii leo ameapishwa kama kamishna mkuu wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru akichukua nafasi ya Githii Mburu aliyejiuzuru mwezi Februari baada ya kuhudumu kwa miaka 3 na miezi 7. Kujiuzulu kwake kunafuatia kuibuka kwa migogoro baina ya idara tofauti.
Humphrey Mulongo Watanga, having been appointed as a Commissioner General of the Kenya Revenue Authority, do swear that I will be true and faithful to the best of my ability and power in the execution of the trust committed to my charge and inspection in the service of the Kenya Revenue Authority, and that I shall not acquire, take or receive any fee, gratuity, or reward, whether pecuniary or in any sort, so help me God.
Msajili mkuu Bi Anne Amadi aliyesimamia kiapo hicho aliahidi kuwa mahakama itamuunga mkono atapokuwa akitekeleza wajibu wake katika mamlaka hiyo.
And the chair has told us that they picked the best, and that assures us that you have what it takes for this very heavy responsibility. These jobs look glamorous from outside, but in the inside it's different. But we can only assure you of our support, along with what the chair has said. If there's anything that the judiciary can do to make your stay easier, we'll be available to offer that support.
Akizungumzia majukumu yaliyokuwa yakimkabili, Mulongo amesema atazindua mfumo wa teknolojia katika operesheni ya KRA ili kuafikia lengo la ukusanyaji wa mapato wa shilingi bilioni 3 katika mwaka wa kifedha wa 2023-2023.
To accelerate the technological advancement of KRA so that we can really utilize the great sort of digital leap, digital advancement in technology in the last sort of few years. Even in the recent past, you've seen what now have machine learning modules, we have big data analytics, we have artificial intelligence. So ours is really to see how we are going to harness this advancement in technology and bring that to the fore to really help simplify the tax administration process.
Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amekiri kuwepo maafisa wafisadi katika idara ya uhamiaji inayochapisha pasipoti za usafiri na kuahidi kupambana na maafisa hao. Vilevile Kindiki ameweka bayana kuwa wizara inapania kufungua vizuizi kote nchini almaarufu roadblocks na kuwaweka maafisa wa polisi wanaoshika doria. Stanley Lugaria na tathmini zaidi.
Waziri wa usalama akifika mbele ya kamati tofauti za bunge Alhamisi kuelezea mustakabali wa usalama na utendakazi katika idara husika chini ya wizara anayoiongoza, amekiri mbele ya kamati husika utepetevu wa utendakazi katika idara ya uhamiaji yenye makao yake makuu katika jumba la Nyayo na kulitaja kama eneo linalokithiri kashfa na ufisadi linalopaswa kuchunguzwa na kuadhibu wahusika.
We have a problem of corrupt police officers, corrupt immigration officers. I have received a lot of complaints. The president has received complaints even from his counterparts outside this country that as a country we have elements within the public service who are corrupt.
Kindiki ameahidi kurekebisha mashine ya kuchapisha pasipoti huku akisisitiza kuwa shughuli hiyo ya kutoa pasipoti ingali inaendelea.
We are still having a passport backlog. We had hoped that we'll clear it by July. Until now, we have a backlog of about 58,000, and we are printing about 5,000 passports per day, 2,500 in the day, 2,500 in the night. We will clear that backlog and we will turn, while the ID might take up to 21 days because of maybe special security procedures, the passport must take 7 days.
Aidha, Waziri Kindiki amesema kwamba Wizara ya Usalama inapania kuondoa vizuizi kote nchini kufikia Novemba mosi kufuatia amri ya rais kutaka kuondolewa kwa vizuizi hivyo barabarani almaarufu roadblocks.
As a policy, Honorable Chair and Honorable Members, we have eliminated, the government has eliminated roadblocks across the country, and they are only erected on a needs basis. We are eventually going to get rid of all roadblocks of whatever nature by 1st of November. And the purpose of this National Northern Corridor Transit Patrol Unit, which is established by the Traffic Department of the Kenya Police Service, is to ensure that the motor vehicles that are ferrying goods through our country, but within the East African community space, that these vehicles first are secure.
Kindiki amesema wizara itaongeza maafisa wa usalama ili kudhibiti visa vya utovu wa usalama maeneo ya kaskazini mwa taifa.
Depends on the threats. Baringo people have died every day. Laikipia the same. Samburu, as late as last week, we lost one person. So we will provide all communities that are experiencing unique threats with supplementary protection through NPRs based on the levels of threat.
Akifika mbele ya kamati ya usalama wa ndani, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameweza kuashiria kwamba wizara imerejesha zaidi ya mifugo asilimia 78 walioibwa na kwamba inapania kuongeza idadi hii kwa kuajiri maafisa zaidi wanaoshika doria katika sehemu husika. Stanley Lugaria, Look Up TV.
Naam, asante sana Lugaria kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, mtazamaji, waziri wa afya Susan Nakhumicha amehakikisha kuwa chini ya miezi miwili atalainisha mamlaka ya ugavi wa dawa nchini KEMSA. Nakhumicha hata hivyo amedokeza tayari KEMSA imetangaza kandarasi ya uagizaji wa dawa na vifaa vingine vya matibabu, huku akisema uhaba wa fedha huko KEMSA umeshuhudiwa kwa sababu ya kaunti mbalimbali kuwa na madeni kwa muda mrefu.
We still have some problem at KEMSA, but it's not major. That the fill rate is still low, but we have started working on it. You saw, I think a month ago, KEMSA did an advertisement for all the commodities that were missing. But something unique about that tender they advertised is the specific amount that was given to local manufacturers. Out of the more than 5 billion worth of medical supplies, 2.5 billion was reserved for local manufacturers. That means with local manufacturers, we are able to shorten the The lead time. Equally, we are able to manage the costs because we expect that the items will be lower. So we are working on it, and we are also working on recapitalizing KEMSA. You know, a lot of the KEMSA funds were lost to COVID. So they do not have money to keep circulating for products. So we are working on recapitalizing it. Equally, we are speaking to the counties. There are those that owe KEMSA. Cumulatively, counties owe KEMSA 2 billion shillings. But I'm happy that Kiambu County does not owe KEMSA anything. So we are working to ensure that those that owe pay KEMSA so that then we can pay our suppliers and be able to have stocks. I want to assure Kenyans that in the next 2 months maximum, the fill rate at KEMSA is going to be over 80%. They just give me 2 months. After that, fill rate will go to 80%. But also to thank the supply chain at MEDS because they are able to supplement. At the end of the day, what I am interested in as the minister is service to the people. So wherever they get their supplies is okay, as much as we try to streamline and ensure that KEMSA does its bit.
Naam, semi zake hizo Waziri wa Afya Susan Nakhumicha. Na tukisonga mbele mtazamaji, mipango inakamilika ya sherehe za Mashujaa mwezi wa 10 mwaka huu, huku ujenzi na ukarabati wa uwanja wa Kericho Green ukiendelea. Uwanja huo wenye uwezo wa kuwa na wageni 10,000 ndio utakaotumika mwezi wa 10 kwa ajili ya sherehe hizo. Katibu mkuu wa usalama Raymond Omollo alifika kaunti ya Kericho na kuahidi kukamilisha matayarisho hayo kabla ya mwezi 10.
Theme for the Mashujaa Day celebrations of 20th of October is on universal health care. And in the run-up to the Mashujaa Day, which is the 20th of October, there will be a week-long activity that will be exhibited, and we are working very closely with the county government led by the governor for Kericho, Dr. Mutai, to just make sure that we properly profile the event. As you are aware, the government is keen on making sure that the issues to do with the health are properly addressed, and the president would be formally here to kick off that week-long celebration.
It is during this Mashujaa Day that the president is going to flag off the 100,000 community health promoters, which is very key for this country because the human resources and the health agenda in this country is also very important. Also, we are going to showcase through the expos the health products and technologies pillar, the health information systems that includes digitization, innovation and technology, the healthcare financing. Therefore, again, we want to welcome you to the expo that is going to be a week long, and we are going to show some of the innovative ways that are there in the health sector and equally what the masses are going to benefit from what we are doing in the health sector.
But we want to commit ourselves that we will not leave anything to chance. We will ensure that we work in partnership with the national government to ensure the success of this particular event.
Sasa tuelekee hadi kaunti ya Murang'a. Tatizo la ukosefu wa maji katika kijiji cha Kambiti, kaunti ya Murang'a, limekuwa tatizo kubwa la kuwakosesha usingizi wakazi wa kijiji hicho. Kisima hiki kinachojulikana kama Mwitabia kimewalazimu wakazi hao kupanga foleni ndefu usiku wa manane ili kuchota maji ambayo huonekana tu usiku na kukauka wakati wa mchana. Mwanahabari wetu Noshin Mungasia na taarifa hii kwa kina.
Wanasema maji ni uhai, ila kwa wakazi wa kijiji cha Kambiti, maji ni mojawapo ya chanzo cha matatizo yao. Kando ya barabara kuu ya Kenol Sagana yenye shughuli chungu nzima, kuna kijiji cha Kambiti, eneo bunge la Maragua, sehemu ambayo ni nadra sana kupata mvua. Nyuma ya majengo ya zamani, baadhi ya nyumba hizo ni za matope na chakavu. Tuliingia katika vijiji ambapo baadhi ya wakazi wanasimulia jinsi kupata maji safi ya kunywa imekuwa changamoto kubwa eneo hilo.
Na hapa Kambiti na tunakaa hapa na tabu ya maji. Sasa maji kama ni asubuhi unaamka mapema unaenda pahali kama kutoka hapa kwenda na hapa kunaitwa Gaseve hivi. Tunaenda tuna ile maji tunaenda tutakuta ni maji kidogo tu.
Kisima hiki kinachojulikana kama Mwitabia kimewalazimu wakazi hawa kukesha usiku nzima wakipanga foleni ndefu ili mradi tu wachote maji ambayo huonekana usiku na kukauka mchana. Ni jambo la kustaajabisha kwa wakazi wasio wa eneo hilo, ila kwa wanakijiji wa Kambiti hii ni maisha yao ya kila siku. Jane Wanjiru anasimulia jinsi alipanga foleni tangu alfajiri na alikuwa bado hajapata maji kufikia saa 8 mchana, akitaja kuwa tatizo la maji katika eneo hilo linawazuia kufanya kazi zao zingine.
Na hiyo maji unashota ya kupika tu.
Jane Njeri tuliyezungumza naye katika soko la Kambiti anasema kuwa kisima ambacho anachota maji kiko mbali sana na analazimika kutumia muda kutembea hadi kisimani licha ya uzee wake. Shida hizo hazidhuru tu wazee bali hata vijana na watoto. Martha Njeri anasema kuwa wasichana wadogo wanaugua maradhi ya mgongo ambayo yanatokana na kutembea kwa masafa marefu ili kuchota maji.
Tunaumia by the hadi kwa mgongo, unaona unaumia, unagojeka hivi, unakaa kaa unagojeka kama shushu, kama kuna shushu hawezi endea maji, kama ako sasa na msichana hapo hivyo anateseka hata yeye.
Wakati huo huo, Benson Maina, mfanyabiashara katika soko la Kambiti, ana wasiwasi jinsi vyoo vya umma katika soko hilo hufunguliwa mara mbili kwa wiki pekee kutokana na ukosefu wa maji, akitaka tatizo hilo kutatuliwa kwa haraka.
Maji haitoshi, na sana sana hata ukiangalia saidi kuna choo ambacho kinastahili kuwa kimefunguliwa, lakini kinafunguliwa kama kwa wiki siku mbili juu ya shida hiyo ya maji.
Ni baada ya lawama hizo ambapo gavana wa Murang'a Daktari Irungu Kang'ata aliamuru kampuni ya maji na usafi wa mazingira ya Murang'a MUWASCO kuongezea huduma maeneo mengine. Wakazi hao wanadai kuwa endapo watapata maji safi ya kunywa, matatizo yao yatatatuliwa kwa kiasi kikubwa, kwani mkoa huo umekuwa ukipokea mazao bora bila kusahau zao la maembe, ambapo serikali ya kaunti hiyo imewekeza katika kuongezea faida wakulima wa maembe.
Tungeomba kama kuna usaidizi, nafikiri mambo ya maji sana iko katika county government, wangetufikiria ili Kambiti iwe na maji ya kutosha.
Nushin Mungasia, Look Up TV, Nairobi.
Taarifa hiyo yake Mungasia inatupatia awamu ya kwanza ya kupunga unyonyo kidogo, mtazamaji, lakini usiondoke, maana nitakuwa narejea na mengi baada ya muda usio mrefu. Pia waweza kusema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at Lookuptv. Usibanduke.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, a police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Realize your home ownership dream by investing in Brookvale Tuala, a magnificent prime residential property located in Ongata Rongai. Brookvale Tuala by Safaricom Investment Cooperative overlooks the majestic Ngong Hills and lies only 24 kilometers from Nairobi CBD. The project boasts of well-serviced plots with a perimeter wall, graded roads and a borehole. 50 by 100 plots are going for 1.4 million shillings with a flexible payment plan of up to 6 months. To book your plot, call 0729 121212 today. Safaricom Investment Cooperative, the investment partner of choice.
Naam, karibu tena mtazamaji. Mara kwa mara baada ya kukamilika kwa uchaguzi mkuu nchini na kutangazwa kwa mshindi, migogoro ya kupinga matokeo huibuka kwa sababu moja au nyingine. Lakini kwa ubunifu wa vijana wa hapa nchini huenda ikabadilisha hayo. Hebu tujitazamie video ifuatayo.
Kila jua linapochomoza huashiria mwanzo mpya wa kutimiza ndoto zako, fursa mpya, furaha au motisha. Na hili ndilo linalompa ari na shauku kijana Johnston Kariuki ambaye ni mhitimu wa chuo kikuu cha Murang'a kuamka na kupambania ndoto na malengo yake. Kijana huyu mwenye bidii za mchwa amevumbua programu ya simu ambayo iwapo itatumika itabadilisha taswira ya mfumo wote wa upigaji kura hapa nchini. Programu hiyo ikipania kurahisisha upigaji kura sawia na kupunguza muda unaotumiwa katika shughuli hiyo.
The application inaitwa e-election, E stands for electric election, whereby uchaguzi utakuwa unafanya kwa mitandao instead of the manual system. So the idea ilikuja back in 2019. So after uchaguzi ya 2017 nikaona kuna so many challenges with the IEBC system.
Na kama tunavyofahamu, karne ya 21 ni karne inayotawaliwa na sayansi na teknolojia, na ukuaji sahihi wa nchi hauwezi kufikiriwa bila matumizi ya teknolojia. Kariuki amethibitisha kuwa utaratibu kwenye programu hiyo umehakikiwa, hivyo basi kutengeza utambulisho wa mtumiaji wa kidijitali kwa kila mshiriki katika mchakato wa uchaguzi.
I have divided the system into three different categories. For those people with the smartphone, it's an app. Utakuwa tuna download, unaweka kwa simu. For those people without smartphones, it will be incorporated kwa SIM toolkit because kila simu iko na SIM toolkit. For those people without smartphones, without phones, so in every village kuna chief, and ideally a chief should be knowing everybody in their village. So kutakuwa na camp, IEBC camp hapo kwa chief camp, then kutakuwa na IEBC mtu wa kusaidia watu hapo. So you just kama itafanyika hapo.
Aidha, anadai kuwa mfumo huo wa uchaguzi wa kielektroniki imeratibiwa kubadilishana mawazo na walio katika nyanja ya teknolojia sawia na tume ya uchaguzi nchini maarufu kama IEBC.
For now it's a prototype that ningependa sana ikuwe embraced by the government, whereby now since I have the entire idea in theory and part of it I've done.
Programu hiyo imebuniwa kumwezesha mtumiaji kutengeza akaunti binafsi na kuwachagua viongozi wote sita wakati wowote na pahali popote siku ya uchaguzi. Mpigaji kura atahitaji kitambulisho cha kitaifa, neno siri na alama ya vidole na msimbo wa uthibitishaji maarufu kama verification code ili kumchagua kiongozi yoyote munasibu. Na kadri nafasi ya kidijitali na utandawazi unavyokuwa, ndivyo uvumbuzi unaendelea kukua, huku ikitoa nafasi ya kuongezewa thamani kwa majukwaa ya kiteknolojia katika azma ya kutafuta suluhu ya kudumu kwa matatizo ibuka. Sasa Kariuki amewataka Wakenya kukumbatia nafasi za kidijitali na teknolojia ili kubadilisha na kuboresha maisha yao.
So there are so many problems that can be automated, which means there are so many opportunities in the IT department. So you just have to look for a problem and then you just come up with a system.
Amina Abdurrahman, Runinga ya Look Up.
Naam, ubunifu mzuri huyo. Asante sana Amina kwa taarifa hiyo, na tusonga mbele mtazamaji. Rais William Ruto leo hii akizuru kaunti za Nyandarua na Baringo amedokeza kuwa tayari amezungumza na wasimamizi wa kampuni ya TikTok kuhusiana na swala la kudhibiti aina za kanda zinazosambazwa kupitia jukwaa hilo. Amesema haya kwenye hafla ya kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara ya maili 10 kuelekea Shamata, barabara ambayo imetajwa kuvutia wawekezaji zaidi kauntini humo. Rais William Ruto leo hii amesafiri hadi kaunti za Baringo na Nyandarua ambako amezindua kirasmi ujenzi wa barabara ya maili 10 Subuku Sipala Warukira kuelekea Shamata katika eneo bunge la Ndaragwa. Rais William Ruto akizungumza na wenyeji wa maeneo haya alizamia swala la kupigwa marufuku kwa mtandao wa kijamii wa TikTok, akieleza kuwa wamezungumza na kutuma waraka kwa wasimamizi wa kampuni hiyo kudhibiti usambazaji wa video zinazokiuka itikadi na mienendo ya jamii za Wakenya.
Tumekubaliana na wao ya kwamba Kati ya serikali ya Kenya na kampuni hiyo tutaweka content moderation agenda ambayo itatusaidia kumoderate content, na pia tumekubaliana mambo ya monetization, ndio ile internet iweke pesa kwa mfuko ya hawa vijana. Tunaelewana?
Aidha, ameeleza kuwa ujenzi wa barabara hiyo ya lami yenye urefu wa kilomita 50 utawafaa wenyeji kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuwavutia wawekezaji na wafanyabiashara kutoka kaunti jirani, hususan uuzaji wa bidhaa za kilimo, na ujenzi huu utawagharimu kima cha shilingi bilioni 1.6.
Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka moja na nusu itakamilika. Mimi nitakuja hapa kufungua. Neguo, tunaelewana? Na hawa waheshimiwa wameniambia ikifika pale kaka ipelekwe kwa hospitali. So, Katondo, mahali inaitwa Katondo, mahali fulani hapo. So, na nimekubali, wacha iende kwa hospitali.
Aidha, Rais William Ruto ameahidi kuwatafutia vijana nafasi za ajira, akiwahimiza kutochagua jembe kwa sasa. Ruto amesema kuwa serikali yake kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo watajenga vituo ambavyo vitakuwa na intaneti ya bure, hatua anayosema itawasaidia vijana kupata ajira za mitandaoni.
Kila ward tunaweka ICT hub, mahali tunahitaji vijana 100, 500 watakaojifunza kutumia teknolojia na mtandao wa internet kufanya digital jobs.
Rais aliandamana na viongozi kutoka ngazi tofauti wakiwa ni pamoja na gavana wa kaunti hii Kiarie Badilisha aliyepongeza ufadhili wa kujenga barabara hiyo akisema kuwa italainisha uchukuzi wa kaunti ya Nyandarua.
Sasa umeunganisha Shamata na Ol Kalou headquarter yao. Kwa hivyo mambo yao itakuwa ni nywee.
Naye Seneta John Methu Muhia akizungumza kwenye msafara huo ameomba kazi za mradi huo zipatiwe vijana wa kaunti hiyo.
Huyo Mchina kazi yote inatakikana kufanywa na wananchi, ifanywe na wananchi wa hapa kwetu Ndaragwa, ili hiyo kazi umesema vijana wapate, waanzie kazi kupata hapa. Ukifanya hivyo, Your Excellency, watu ya Ndaragwa na watu ya Nyandarua tutakuwa tunakuombea asubuhi saa 7 na jioni.
Hatimaye Rais William Ruto alifululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Baringo kuwakabidhi wenyeji wa Kabartonjo hatimiliki zao za mashamba. Ruga Ival, Look Up TV.
Na ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado, Samburu na Narok baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kudokeza kuwa serikali imetenga takribani shilingi milioni 41 kwa ujenzi wa kiwanda cha shanga. Akizungumza kwenye siku ya nne ya sherehe za jamii ya Maa kaunti ya Narok, Gachagua amehakikishia jamii hiyo kuwa kando na kiwanda cha shanga, hivi karibuni vile vile kiwanda cha ngozi kitazinduliwa kwa wakati katika eneo hilo.
Ni katika siku ya nne na ya mwisho ya tamasha la kitamaduni la Kimaasai, Naibu Rais Rigathi Gachagua akiwasili kufunga hafla hiyo rasmi. Gachagua ameiahidi jamii hiyo ujenzi wa kiwanda cha shanga na ngozi katika jitihada la kuhakikisha kuwa wakazi wa maeneo hayo wanaweza kujikimu kimaisha na kuinua uchumi wa eneo hili.
Mambo ya ushanga ni kweli, serikali yetu imetenga shilingi milioni 41 ya kutengeneza kiwanda ya shanga, na tunataka kuomba gavana wa kaunti hii atoe shamba ekari 10 ndio ujenzi wa hiyo kibanda ianze mara moja. Ngozi ya wanyama, ya ng'ombe na mbuzi imekuwa ikipotea kwa sababu hatuna kiwanda ya kushughulikia ngozi ile inatolewa kwa ng'ombe na mbuzi zikichinjwa. Kwa hivyo hivi karibuni rais atazindua kiwanda kikubwa cha ngozi ambaye kitainua ukulima wenu hapa katika jamii ya Maa.
Gachagua vilevile ameunga mkono hatua ya rais kuipa serikali ya kaunti ya Kajiado usimamizi wa mbuga la wanyama la Amboseli.
Uamuzi wa Rais William Ruto wa kulegeza Amboseli kwa Maa community is the right decision. Na niseme kama rais wa Jamhuri ya Kenya amezungumza, hiyo maneno imefika mwisho. Nani mwingine anaweza zungumza?
Kaunti hizo za jamii ya Maa vilevile zitanufaika pakubwa baada ya Gachagua kutangaza kuwa wanafunzi watapata maziwa kwenye mradi wa lishe shuleni, ikizingatiwa kuwa eneo hilo linategemea ufugaji pakubwa.
Na tutakuwa tukiweka pesa katika area hii, na tumepanga mpango wa chakula ya watoto kwa shule ndio na maziwa Ndio watoto waweze kufika pale kwa shule bila shida.
Naibu huyo wa rais vilevile amewataka wakazi wa jamii hiyo kuiunga mkono serikali ya Rais Ruto licha ya kutomuunga mkono kwenye uchaguzi, akiwaahidi kuwa rais atarejea kuzindua maendeleo zaidi katika eneo hili.
Rais anapenda nyinyi. Hata mimi kwa sababu ya mizizi yangu hapa, tukigawa serikali na mnajua shares yenu ni kidogo, nikafunga macho. Ni mimi ndio nilifunga macho. Rais alitaka kusaidia nyinyi na mimi nikafunga macho kwa sababu nimetoka hapa. Mumepewa kazi mingi sana, imepita shares yenu maradufu. Lakini hii shares tunafungua 2026, tunafungua shares. Mkate shares za kutosha kwa serikali ya William Ruto.
Naam, mtazamaji, na kufikia hapo zikiwa zimekatika dakika 29 na tia kikomo cha taarifa kuu za Look Up TV. Asante sana mtazamaji kwa kujichagulia taarifa hizi na pia kwa kuchagua runinga ya Look Up. Basi huo ndio utakuwa mwisho. Pale pembeni nimekuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Felestina Adundo, nami jina langu ni Ruga Ibal. Hadi siku nyingine, panapo majaliwa, lala unono.